Kila ifikapo Julai 7 Mama Dangote huwa anasherehekea birthday yake. Ninaposema Mama Dangote sio kasema mama yule wa tajiri wa Nigeria, hapana. Namaanisha mama wa Diamond Platnumz huwa anasherehekea birthday yake. Na mwaka huu, mwaka 2023, alifanya birthday yake na alikuwa anatimiza miaka 55, lakini kwa bahati mbaya bana hakupata zawadi kutoka kwa moja kati ya wakwe zake. Namaanisha Tanasha Donna ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz, moja kati ya baby mamas wa Diamond Platnumz. Sasa Tanasha ameona kwamba birthday ya mama imepita sawa, lakini acha nipeleke zawadi zangu. Siku ya jana Mama Dangote amepokea zawadi hizo, ni madolali, mapesa, maua kama yote, perfume, vipodozi, mambo mengi ambayo Tanasha Donna kayaambatanisha kwenye zawadi hizo za birthday ya Mama Dangote mkwe wake. Sasa pia kwenye zawadi hizo maneno yamekuwa mengi kwamba Mama Dangote kuposti kitu kama hiki ni kama vile anamvua nguo Zuchu tu, kwa sababu Zuchu ndiye ambaye anadate na Diamond Platnumz kwa sasa. So kuposti vitu kama hivi ni kama vile kumuumiza Zuchu, kwa sababu kulikuwa kuna tetesi pia kwamba familia ya Diamond Platnumz ni kama vile haimkubali sana Zuchu. Of course niende kwenye kile ambacho Mama Dangote amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video hiyo. Mama Dangote ameandika kwamba du, natoka zangu site na kutana na surprise ya zawadi yangu ya birthday kutoka kwa Mama Tom kaka Tanasha Donna, yani sina cha kusema ila nasema alhamdulillah. Akaweka emoji ya kushukuru, emoji ya kopa na ki emoji kingine hivi cha makopa, afu mtu kama na smile. So kwenye comment box ndio kuna comment za watu hapa ulimwenguni kwamba jamani, mbona mambo yamekuwa hivi? Wapo ambao wanamwataki Tanasha kwamba bado haja move on kwa Diamond Platnumz, lakini kwani mtu kumfanyia kitu mama mkwe wake kuna ubaya gani jamani? Kuna ubaya gani? Hebu tuambieni hapa. Nikianza na comment, baadhi ya comment za mashabiki. Huyu anaitwa Rasha amepita amecomment, Tanasha Diamond amuoe tu, Mzanzibari aachwe tucheke tu jamani. Esma amepita amecomment, Mama Tom kaka katisha. Romy Jones amepita amecomment, niwekee kadola kamia moja, niwekee kadola kamia mama yangu kipenzi. Huyu anaitwa Neema amepita amecomment, Tanasha ni mke hana drama za mtandaoni. Ehe, umeona pia hapa Juma Lokole pia amepita amecomment, mama kesho nakuja, anaenda kufanya nini huyu? Huyu anaitwa Maka amepita amecomment, good, raha ya ukweni kujipendekeza, ana mtoto wao na hela za mwanaye anakula nyingi, ni sawa kabisa, happy birthday. Huyu anaitwa Adwela amepita amecomment, na wewe Tanasha umepewa nini for your belated birthday? Jamani, wacheni niendelee kumsifia Zari cause she knows her worth. Anyway, I'm happy that T is back online. Oh, say. Unaitwa Nami amepita amecomment, Zuchu kaanza kufanyiwa vituko, akufukuzae hakwambii toka, afu hata hajatuma Tanasha hiyo zawadi imetoka kwa Mondi mwenyewe, afu aka emoji za kucheka. Huyo anaitwa Miss amepita amecomment, mimi ndio maana sitaki mwanaume mwenye mtoto, labda aniambie mama yake kafa. Yaani mama mtoto amefariki jamani. Huyo anaitwa Latifa amepita amecomment, please Zuchu move on. You are famous, you are famous enough. You don't need Diamond anymore. This family will make your life so miserable. You will not concentrate on your music. This family don't have any value. They only think about money. I say. Comment ya shabiki huyu. Mwingine anaitwa Mugambe amepita amecomment, wacheni ushamba. That is her child, grandmothers. She is an independent woman with her own path. Bibi will always be bibi. Comment ya watu hiyo. Huyu anaitwa V Meme amepita amecomment, na comment umepin mama mkwe wewe, staki hata na hela. Umeelewa bana? Watu wanasema kwamba kufanya hivi Mama Dangote hakutakiwa kwa sababu ni kama vile anakuwa anamuumiza Zuchu, kwamba kuona anapokea zawadi kutoka kwa baby mama wa boyfriend wangu. Unajua zile wivu wa wanawake bana, na comment nyingi za hivi za wanawake. Mwingine anaitwa Queen Navel amepita amecomment, this here is why you should fear your in-laws. They cheat better than their sons. Kesho ni Zarina atakuja, atakuwa babes.
Jamani, comment za mashabiki. So all in all, mashabiki wapo ambao wapo upande wa Tanasha, lakini pia wapo ambao wapo upande wa Zuchu, wanamwambia Zuchu move on kwa sababu familia itakutia stress, inafanya vitu kama hivi kukomoa. Kwa nini aposti sasa hivi? Siku zote alikuwa wapi kuposti? Maneno ya mashabiki kama vile ambavyo unafahamu bana. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.